Masikio yake ya kidunia ya kimwili hayasikii. Hamna dalili yoyote ya mvua, lakini kwa kiroho anasikia. Anasikia sauti kuu. Mpendwa, tumeanza mwaka mpya wa 2021. Na kuna vile Roho anasema, ukisoma katika Ufunuo 3, Mungu akaandika ujumbe kwa kanisa la Kifiladelfia, huko la Philadelphia, na anasema hivi: haya ndiyo maneno yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli. Ufunuo wa Yohana 3 na mstari wa 7. Aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kanisa, huu ni ujumbe wako leo, kwamba kuna vile Roho ananena na kuna mambo 6 Mungu anasema kwako unayenisikiza mchana wa leo. Mungu katika siku hii ya Valentine 14 mwezi wa mwaka wa 2021, Mungu anasema mwezi wa pili, mimi nina funguo, nina ufunguo, nikifungua hakuna awezaye kufungua, na nikifungua hakuna awezaye kufunga, na nikifunga hakuna anaweza kufungua. Hii ni kwako. Katika kiroho nasikia Mungu akisema, kama Elia aliposikia sauti ya mvua tele, Mungu anasema, nasema na kanisa langu la Philadelphia, nasema na kanisa la leo la ibada ya Kiswahili, nasema nawe mwana wangu kwamba mimi nina ufunguo na nimekufungulia milango ambaye hakuna awezaye kufunga katika jina la Yesu. Na yale nimefunga madhara yote, magonjwa, mikosi mbaya mbaya, uchawi, yale ambayo nimezuia, hakuna yeyote itapenya ije kwako. Mungu anajibu, anasema mimi Mungu niishie, nina ufunguo wa maisha yako. Bwanako hana ufunguo wa maisha yako, mama yako hana ufunguo, lakini Mungu ana ufunguo. Na anasema nisikize mchana wa leo, mimi nina ufunguo na nimekufungulia baraka, nimekufungulia mlango wa kuinuliwa, nimekufungulia milango ambayo hakuna yeyote anaweza kufunga. Kwa hivyo nyanyuka, tembea kwa wima, useme mimi nimefunguliwa. Nasikia sauti ya Mungu ikisema katika Ufunuo 3 mstari wa 7, Mungu amenifungulia milango, amenifungulia milango, amenifungulia milango. Naweza nisikue ninaiona, lakini amefungua mlango. Pili, anasema mstari wa 8, nayajua matendo yako. Tizama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Kwanza na ufunguo, na amekupa ufunguo. Pili, kuna mlango amefungua. Je, wajua mlango mnene na mlango mkubwa, mlango jitu waweza funguliwa na ufunguo mdogo? Bwana asifiwe.
Amen.
Usidharau funguo Mungu amekupa. Labda ni kafunguo tu kadogo, lakini ufunguo huo utafungua milango yote. Mungu amekupa ufunguo. Tembea na neno la Mungu, litakufungulia milango. Mpendwa, mpende Yesu. Upendo wa Mungu utakufungulia mlango. Upendo wa binadamu unaweza kuleta down, lakini upendo wa Mungu ni ufunguo, utafungua milango ambaye hakuna anaweza fungua. Kwanza funguo, pili milango. Milango na ifunguke. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu, hakuna chochote kimeundiwa jehanamu.
Mungu anasema tazama mstari wa 9. Tazama nakupa walio na wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako. Kuna wale ambao huja katika maisha yako yamesema wewe hutaweza, wewe hutakuwa, wewe ni hivi. Lakini Mungu anasema wale wa hekalu ama sinagogi la Shetani, kwa sababu Mungu anasema na mipango mizuri juu yako, ya fanaka na ufanisi juu yako. Kwa hivyo yeyote anayekuja na habari nyingine, yeye ametoka kwa Ibilisi, naye ametoka kwa sinagogi ama hekalu ya Shetani. Hivyo kuna misemo mingi. Oh, you never be anything, man. You have an accent, you know what I'm saying? You know what I'm saying? You have an accent, you know what I'm saying? You'll never be anything, man. When do you meet a Tibada? You meet a Tibada? What's Tibada? You know, you... Wao ni wa sinagogi ya Shetani.
Amen.
Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, your hair will never grow, you know what I'm saying? You know, you never. Itakuwa na itamea, hata ya Samsoni ilikuwa tena. Usisikize sauti zilizopotoka za Shetani. Sauti unayosikia, Biblia inasema kondoo wangu na wajua na wafahamu, nao wananifahamu, na sauti yangu wanaijua. Mimi napenda vile Mungu anasema, nasikia sauti ya Mungu ikisema kwamba wao wanaomba shetani, labda wewe hujui, wao waliotumwa na majini, wao waliokuja na mapepo, watainama wasujudu miguuni mwako. Amen. Daudi akasema, umeniandalia meza machoni mwa watesi wangu. Usiombe kwamba adui wako aangamie, wacha aishi akiona aone umeinuliwa. Akuje miguuni mwako. Biblia inasema wao nitawafanya waje wasujudu. Oh, hallelujah.
Amen.
Watasujudu miguuni mwangu na mimi niko woo, it's gonna be woo, it's done, man. God did it for me. Huyu kumbe wewe ulikuwa, kumbe ulikuwa wewe wa sinagogi ya shetani. Sikujua. I thought you my buddy, man. So you watasujudu. Hata Judas alikuwa pamoja, amemsaliti Yesu. Yesu anasema kuna mmoja na amesaliti. Wanasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Hata yeye mwenyewe anauliza ni mimi. Na anajua ni yeye mwenyewe. Wa sinagogi la shetani.
Shetani.
Watafanya nini? Watasujudu. Haya, la sita. Mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subra yangu, mimi nami nitakulinda. Sio ufunguo tu, sio mlango tu, sio hawa mapepo hawa shetani ambao wanakuja, lakini pia Mungu atakulinda. I'm protected.
Amen.
I'm protected. Wakati Biden alikuwa senator, alikuwa tu senator na bodyguard mmoja. Wakati amekuwa sasa ameshinda Democratic nomination, akapewa Secret Service. Wakati sasa amekuwa ameshinda urais, akaanza security briefing na maaskari wakawa wengi. Sasa huwezi hata kumkaribia. Na wewe Mungu anasema kuna ufunguo, kuna mlango, kuna wale wanaomba shetani, wale mapepo ambao wanakupinga, lakini Mungu pia anakuzingira. Kuna ukuta la kukuzingira. There is a security wall round about you in Jesus' name.
Amen.
Nitakulinda. Na anasema kulinda kwa nini? Utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuwajaribu wote wakao juu ya nchi. Kuna majaribu. Kuna majaribu. Wakristo tunaishi kwa imani. Tuko vitani. Tuko vitani. Biblia inasema tangu siku za Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Valentine kubwa kuliko hii jameni. Huyo amenipa funguo, amenipa password zote. Funguo ni kama password zote za simu, za benki, kila kitu. Nikitaka tu nikutoa tu. Hani nimetoa. Oh, sawa, nilikupa. Nimekufungulia milango yote. You can go anywhere. Unachukua gari na kuendesha yake, unasema honey, I'm in your car right now. I'm just enjoying. Oh, sawa. Amekufungulia milango. Maadui zako hawakuoni tena, walikusema wamenyamaza. Na sasa Mungu amekupa ukuta linalokuzingira, kukulinda. Naja upesi, mpendwa, sikiza. Naja upesi sana ulicho nacho, asije mtu akakitoa taji lako. Wewe una taji. Kama huna taji, Mungu hangelisema una taji. Hapo ni kanisa tu waliishi wakati wa Middle East, wakati wa first century, second century. Hawajui hata wana taji. Sisi hata tuoni taji. Wakati wa Pentekoste nasoma kwamba moto ulishuka juu kutoka mbinguni ukaja juu ya kila mmoja wao, kichwa chao waliona moto. Mimi naona moto juu yako na wewe unaona moto juu yangu. Wewe una taji, linda taji lako.
Amen.
Linda taji lako. Ni vizuri kubarikiwa, ni vizuri kufunguliwa milango yote, ni vizuri kulindwa, lakini linda taji lako. Taji yako ni yako. Amen.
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 Kuna wimbo unaimba, taji, taji, taji langu limewekwa tayari. Ni langu, taji langu si lako, na hakuna kukopeshana. Na unajua mashariki tulikuwa wakati naenda kupiga shine mahali unamwazima mtu shati lake ama pants zake.
Amen.
Hapa taji hakuna kuazimana. Ni kama simu, I can't lose my phone, man, it's everything. Hii ni smartphone, sio ile ya kizamani ya kijamii. Hii ni smartphone. Kila kitu kiko pale. Sasa na taji yako ni yako, wewe ndio umeipigania. Mpendwa, jipe moyo.
Amen.
Biblia inasema nini? Sio taji tu, anasema verse 12, mstari wa 12. Yeye ashindaye, nimesema ni mashindano, ni vita, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Imagine God is making you a pillar. Wewe katika hekalu takatifu, wewe ni nguzo umeshikilia, wewe ni wa maana, wewe ni muhimu, wewe ni mtu uliyekubalika mbele za Mungu. Na la mwisho kwamba Mungu ataandika jina lake juu yako. Jina la ushindi, more than a conqueror, more than a victor. Isaya akasema, naisikia sauti ya mvua tele. Na sisi nasema kama Elisha alivyosema, nasikia sauti. Nami nasema nasikia sauti ya Mungu akikuandikia katika Ufunuo 3 na mstari pale tumesoma 7, 8, 9 mpaka 13. Na nasema aliye na masikio na asikie vile Roho wa Mungu anavyosema. Ni sauti, na sauti ni neno, kwa sababu Mungu alisema katika Mwanzo 1 mstari wa 3, alisema kuwe na mwangaza na kukawa, akawa ni neno. Eliya anasikia sauti. Sauti ndiyo wokovu wako, sauti ndiyo jibu lako. Basi akamwambia Ahab, kimbia, nyanyuka. Na Ahab haoni chochote. Mungu anasema lakini wewe huoni chochote. Ahab akaanza mwendo, akaanza kunyanyuka. Na Eliya amemwambia nenda ule na unywe, nenda usherekee. Wapendwa, nataka muone hivi jambo la tatu. Eliya alivyosema anasikia sauti, yeye alipanda mlimani. Amen. Amen. Amesema mambo yaliyo katika Ufunuo 3 kwetu juu yetu. Lakini Eliya aliyetamka hayo maneno, anasikia mvua. Kwa sauti aliyosikia ya mvua tele, akapanda mlimani. Alipokwea mlimani, akaenda akaanza kusujudu kwa magoti yake, akainama, akaanza kusali. He was praying through the rain that he heard. Aliomba hiyo mvua inyeshe kama vile alivyosikia. Mpendwa, jinsi umesikia Nimesikia mtumishi wako akisema, nami nimepokea. Mungu, katika jina la Yesu, hiyo mvua na inyeshe.
Amen.
Amen. Naye akamwambia mtumishi wake, kwea juu zaidi, tizama baharini, utizame, uniambie umeona nini. Sasa tumeanza kungoja manifestation of what we are seeing in the spirit. Mtumishi akaja akasema hamuna ng'o. Sasa mtumishi anasema mimi sioni chochote, nisidanganyane, nasema ukweli, naona sioni kitu. Eliya anasema rudi tena mara saba. Imagine umesubiri mara ya kwanza, mara ya pili. Mungu amesema umepewa visa, unaenda mara ya kwanza unanyimwa. Unasema Mungu alisema, Mungu ulisema, unarudi ya pili. Unajaribu, unajaribu, ya tatu, ya nne. Na hizi ni pesa, na kuna wakili, na kuna stress, na kuna kazini wanasema we wanna see your papers. Unarudi ya tatu, ya nne. Kuna familia walikaa miaka 10, tukaenda mpaka na wao Cleveland. Jaji akasema kesi haiko upande wenu. Tukaapili tena, wakatumia zaidi ya dola 45,000. Baadaye miaka 10 wakanipigia simu, askofu, tumepata green card.
Amen.
Mpendwa, kama Mungu amesema amini. Lipo tumaini, amini. Kama Mungu amesema alivyosema katika Ufunuo 3, simama, zuia, kauka na hilo neno.
Amen.
Sema Mungu amesema, mimi nimeamini. The Lord said it, I believe it. How it's going to happen, I don't know, but the Lord said it and I believe it. Sasa hapo ndio upate na roho ya African America. The Lord said it, I don't know how he's going to do it, but he's going to do it. He's the one who said it, man. He's the one who said it. Yeye ndiye amesema, basi atimize. Jukumu la kutimiza ni juu yake. Amen. Wakristo, amen.
Amen.
Huu ndio wakati wetu wa kupora.
Yes.
Ni kupora, kupora. Mungu amesema utapora, utapora. Hukuletwa Amerika kukaa tu, uliletwa kupora. Na tupeleke mashariki kwani? Amen.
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 Amen. La saba, huyu mjakazi ni vizuri kuwa na mjakazi ambaye ana imani, hana sauti potoka. Ukiamua urudi mara ya pili unasema haya, wacha niende. Ya nne, haya, wacha niende. Ya tano, wacha niende. Kama Naamani. La kwanza zi, la pili o, tatu ngo, nne. Na ujue wanakucheka tu. Wale wa sinagogi la shetani wanakucheka tu. Oh, mnaenda kanisa tunaenda kukesha tena. Oh, ati nani anakuja kuhubiria mchungaji Douglas? Oh, ngo. Wamekuombea bado hujapata, wewe ni ng'ombe utapata chochote. Tunakumbuka Mungu ulisema umenipa funguo. Mungu ulisema umefungua mlango. Hata wakisema ngo watakuja waniinamie na wasujudu miguuni mwangu. Hallelujah.
Amen.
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 Ya saba akasema ninaona kitu kidogo, kawingu kadogo, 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 analikadharau tu kadogo. Mpendwa, hako kadogo ni ishara kutoka mbinguni. Basi kukawa na wingu na giza. Isaya huyu nabii akakuja akamwambia Elija, akamwambia Ahab, wewe bado uko tu, silikwambia uende ukale na ukanywe. Akakaza mwendo katika hizo mafarasi, mvua inakuja sasa, imeanza kuja, wanashindana na mvua. Eliya naye akanyanyua kiunoni chake akakaza belti yake akaanza mbio. Mnasema mashariki hakuna wa kukimbia sprint, basi huyo alikuwa Eliya akakimbia ndani ya roho. Mpendwa, ni wakati wako ukimbie katika roho. Hata walio mbele na mafarasi zao, unachapa farasi, wewe utakimbia ukuje. Kwa Kiswahili yetu ya Kisheni ya kule kwetu kule ghetto tunasema akampituka. Yaani unampita kwa mwendo wa kasi, unampituka.
Kama hilo Kiswahili, lakini lipo. Na wewe walio mbele saa hii wanaonekana wamelenga mbele, wako na farasi. Sio kwa farasi, ni kwa roho. Eliya alikuja tu hivi kimashariki tu, akaja kimashariki, lakini anakimbia katika roho. Akakuja akapituka farasi, yuko tu. Mpendwa, haijalishi imekugharimu muda gani, imekugharimu hela ngapi, the Lord will bring it back.
Amen.
Zitakuja kwa mwendo wa Roho Mtakatifu, sio mwendo wa farasi. Mwendo wa kusema fanya come, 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 come. Spirit come, Holy Spirit come. Nyanyua miguu yako. Yaani una imagine binadamu anakwenda kazi kama biliwizi, anadoji hata mvua, akafika mbele ya mfalme. Wanaonekana wako mbele yako, utafika na uwasubiri.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, unasema tule na tunywe, tusherehekee, kwa sababu kuna sauti ya mvua tele. Mungu, mvua hiyo na inyeshe. Nyesha Mungu, nyesha Mungu. Fungua milango ya mbinguni, fungua milango ya baraka, fungua milango iliyofungwa. Mungu, funguo uliotupa katika jina la Yesu tunautumia sasa. Baba, wewe ni Mungu wa ahadi. Ulimtimizia Eliya aliposikia katika roho, nasi tumesikia katika roho vile Roho anasema kwa kanisa hili la ibada. Mungu, timiza, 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 timiza Mungu. Baba, wacha Roho wako atujaze na atufikishe hata mbele ya Mfalme. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ujumbe wake mchana ya leo kupitia mtumishi wake Askofu Muchiri. Tarajia kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa na ujumbe huu kwa Jumapili ya leo. Basi katika kupokea ujumbe na vile vile tunapoingia kipindi cha matoleo, wa ratibu wetu wa kwenye mtandao wataonyesha jinsi ya kutoa matoleo ya leo. Ningependa kuwakaribisha Praise and Worship watupe wimbo. Karibuni Praise and Worship.
Hallelujah.
Hili na wakaconnect na waratibu wa kipindi cha watoto. Napenda kuwashukuru wote wanaojitoa katika kuhakikisha kwamba hii programu inasimama na watoto wetu wanafundishwa neno la Mungu.
Amen.
Basi sijui kama kuna tangazo lingine. Okay. Kuanzia mwezi wa tatu tutaanza kuwa na ibada humu ndani ya kwa washarika. Tutaanza kukutana humu kuanzia Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo tuliombee hilo na vile vile tukaribishane. Tunaandaa utaratibu wa jinsi ya kukaa huku kutokana na hali inayoendelea. Kutakuwa na utaratibu mzuri kwa kuhakikisha kwamba usalama wetu na hali ya afya yetu tunaijali katika kipindi hichi cha COVID. Kwa hiyo tunawakaribisha mwezi wa tatu, tuliweke kwenye maombi na karibuni, na pia ukipata habari hizi tafadhali mtaarifu mwenzako. Basi kwa kuahirisha nafikiri nimemaliza. Basi kwa kuahirisha ibada yetu, ningependa tena kumkaribisha mtumishi wa Mungu Baba Askofu Muchiri kwa maombi, na baada ya hapo praise and worship.
Mungu Baba yetu, sema ni asante. Kwanza ibada tulikuomba uwe pamoja nasi, unene nasi na tukubaliki machoni mwako Bwana, na umefanya, umetimiza. Bwana, tunapofumkana kurejea manyumbani mwetu wiki mzima, Mungu kuwa nasi. Mungu, hiyo mvua tumeisubiri na inyeshe, na inyeshe. Tuliyosikia Mungu, timiza. Neno lako halitakurudia patupu, lazima litimize. Bwana, wewe ndiyo tumaini letu, egemeo letu ni wewe. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba, hatuna mfariji mwingine, hatuna kipenzi, hatuna Mungu. Sisi ni wanao, tupo kama mayatima, lakini Mungu tuko nawe. Timiza neno lako linaloonekana kama ndoto, Mungu nalitimiza, kwa sababu Mungu, vuna, vuna utukufu, vuna shangwe, vuna ndani yetu. Mungu, wewe ni Mungu, na yeye awezaye kuwalinda nyinyi msichukwae na kuwasimamisha mbele wa utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee na atimize yale ambayo amesema juu ya maisha yako. Yeye Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata